Tumekuja katika sehemu moja ya Serval Wildlife. Eneo hili ni eneo la kitalii ambapo sisi Wizara ya Viwanda na Biashara, ambapo katika mipango yetu kuhakikisha kwamba tunavutia biashara, tunavutia uwekezaji. Eneo hili ni moja ambalo linaakisi mipango mipana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaona uwekezaji huu ni uwekezaji mkubwa ambao unasababisha watalii mbalimbali wanakuja hapa bila kutumia nguvu kubwa. Wanakuja hapa wanapata kila wanachokihitaji, wanakutana na wanyama, lakini kuangalia mandhari halisi ambayo ya kiasili ya Tanzania. Na hapa unaona kwamba wageni wengi wanakuja. Manake kwa upande wa serikali, manake tunaongeza mapato katika upande wa serikali. Lakini sio hivyo, tunaona kwamba vijana wengi hapa wanapata ajira, zaidi ya vijana 100 wanapata ajira. Lakini sio hivyo, vijana wanakuja kujifunza wanapokuwa vyuoni. Tunajua hapa tunamweka na vyuo mbalimbali, tuna SUA pale Wildlife na department ambao tunajua kwamba maeneo haya nao vijana ambao wako katika masomo yao wanaweza kupata fursa ya kujifunza katika maeneo haya. Hii inaonyesha kwamba tija ya swala zima la uwekezaji na kubwa zaidi, kwa sababu nikiwa waziri wa viwanda na biashara, naomba niwaombe wadau wote tutumie weekend zetu wakati mwingine na mapumziko kuja kutembelea maeneo kama haya, kwa sababu kwanza kwa Watanzania tunakuza utalii wa ndani, lakini la pili tutapata sehemu nzuri ya kupumzika, lakini la tatu tutajenga uchumi wa nchi yetu. Nchi hii haiwezi kujengwa na mtu yoyote isipokuwa ni sisi wenyewe kujipanga vizuri. Kwa hiyo kwa kweli naomba niwapongeze sana management ya Serval Wildlife kwa hii kazi kubwa walioifanya. Najua sasa hivi wanafanya harakati za kuona kufanya extension ya eneo hilo hao, na mwisho wa siku ni kwamba tuweze kukuza utalii, kwa sababu tunafahamu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan alifanya kazi kubwa sana kupitia filamu ya Royal Tour ambayo imesababisha kuongezeka kwa wageni wengi. Sasa hizi ndio fursa ambazo zinatumika kwa watu kufanya uwekezaji ambao nchini wetu. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro na wilaya hii ya Siha kwa kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira mazuri ya kuratibu hasa uwekezaji, lakini hasa wageni wanapoingia katika maeneo yetu haya. Kwa hiyo tunajua kwamba swala la usalama ni jambo la msingi ambalo sisi kama Tanzania tumeweka kipaumbele. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwa waziri wa viwanda na biashara, nimefarijika sana na uwekezaji huu. Binafsi niwatakie kila la heri, tusonge mbele kwa ajili ya kulijenga taifa letu hili.